Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, watu wa thamani, ninyi ni watu wa thamani sana mbele za Bwana. Basi ni siku nyingine ambayo imependeza machoni pa Bwana. Tuendelee na maombi yetu, lakini leo tuko kwenye hatua ya maombi ya kurudisha vilivyopotea, vile ambavyo vimeibiwa kwa nguvu za giza. Tunayo maombi ya kurudisha. Kwa unapoendelea kuomba huku, unaweza ukafungua pamoja nami maombi haya kwenye simu yako, ukaomba pamoja nami. Na wakati naendelea kukuombea, weka mkono wako kifuani, utaona kuna nguvu ya ajabu itashuka pale ulipo, na kuna nguvu itaanza kuondoa kila nguvu yoyote ya giza ambayo ilitumika kuhamisha vitu vya thamani na vya faida katika maisha yako. Vitaanza kuondoshwa vile vitu ambavyo vimekuwa zuio kwako. Ukuta wa Yeriko ulikuwa zuio kwa wana wa Israeli wasiweze kuingia kuimiliki Yeriko, na wasingeweza kuingia kuimiliki Yeriko bila ule ukuta kuvunjika. Lakini ni nani leo aliyepewa mamlaka ya kuvunja ule ukuta wa Yeriko ambao upo katika ulimwengu wa roho, umekuwa ukitesa maisha yako, umekuwa ukikufanya wewe usipige hatua yoyote kwenye uchumi, isipokuwa ni wale watumishi wa Mungu. Mungu amenipa hiyo mamlaka. Kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Mungu lasema, tazama hivi leo nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme kwa ajili ya kuvunja, kuharibu, kuangamiza, kuteketeza, ili kupanda na kujenga. Lakini pia kitabu cha Ayubu sura ile ya 20 mstari wa 15 anasema ya kwamba anasema amemeza mali naye atatapika. Bwana atayatoa tumboni mwake, ataumwa sumu ya majoka na ulimi wa fila utamuua. Ni nani huyo aliyemeza mali? Kuna wale watesi ambao wamejipanga kinyume na wewe, wasiopenda kuona unaendelea, wasiopenda kuona unafanikiwa. Ndio waliomeza vitu vyako, ndio waliomeza nyota yako, ndio waliochukua hatima yako. Lakini mamlaka niliyonayo ni ile inayotoka kwa Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi. Leo nitakwenda kuamuru kila madhabahu ya giza ambayo imetumika kuhifadhi vitu vyako, kushikilia vitu vyako. Nitaomba kwa ajili yako na Mungu ataenda kufanya. Weka mkono wako kifuani pale ulipo. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, mfalme wa falme, Baba, tupo kwenye eneo jingine na hatua nyingine tena siku ya leo. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninaomba kwa ajili ya watoto wako hawa, e Bwana. Wewe ni Mungu wa pekee, ni Mungu unayetenda, e Bwana, ni Mungu mtenda miujiza, Jehova Adonai. Ninakuita mfalme wa falme, ninakuita kwa ajili ya kila anayenisikia, e Bwana, ninakuita kwa ajili ya kila anayenifuatilia, e Bwana. Nguvu yako itendayo maajabu ishuke pale alipo, e Bwana, irudishe kila kilichoibiwa kwake, irudishe kila kilichochukuliwa kwake kwa namna za uchawi, e Bwana, hiyo kimechukuliwa kwa namna za giza ikarudishwa, e Bwana mabwana. Iwe ninasema ama kuomba na mtu ambaye alishaibiwa vitu vyake na kupitia vitu vyake wachawi wamevitumia kwenye mambo yao ya giza kumharibia nyota yake, kumharibia mipango yake. Iwe alichukuliwa nguo zake zilipotea kwa mazingira ya kutatanisha, zikapelekwa kwenye vilinge vya kichawi, vikapelekwa kwenye vilinge vya kishirikina, ili kuenda kuharibu vision yake, ili kuenda kuharibu nyota yake. Ninakamata mateka hizo roho zote, kila kilichochukuliwa kwako ni saa ya kurudishwa. Nyota yako irudishwe, nyota yako irudishwe, nyota yako irudishwe, nyota yako irudishwe. Iri ya mandarabakorabaseke rimandarabakorabasike rikariandariaboseke. Kwa jina la Yesu Kristo, kuna nguvu ianze kushuka pale ulipo, kuna nguvu ianze kushuka pale ulipo, kuna nguvu ianze kushuka pale ulipo, kuna nguvu ianze kushuka pale ulipo. Hiyo nguvu inatembea pale ulipo, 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 hiyo nguvu inatembea pale ulipo. Kila kilichokamatwa juu yako, kila mapepo yaliyotumwa ndani yako ili ya kutesa wewe, ili ya kutabisha wewe, kila majini yaliyo Tumwa ndani yako yaanze kuteketea sahi, yaanze kuteketea sahi. Ninaachilia huo moto unatembea, huo moto unapita, huo moto unapita, unapita kwenye nyayo mpaka kwenye utosi, unapita, unapita, unapita. Hiyo nguvu inatembea, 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 inatetemesha kila miamba ya giza, inasambaratisha, inasambaratisha. Giriabakorambasiandarabakora rimandariabakosindariabakose riaplazakataria mataria dosiaka rikapezeketeremasiandarabakora. Kila kilichoshikiliwa kwako wewe uliyepigwa roho ya ganzi miguu yako, na wakati mwingine unapokaa ukinyanyuka unahisi miguu yako inakufa ganzi, unashindwa hata kusimama na kutembea vizuri. Unaposimama ni mpaka unapoamka, ni mpaka usimame kwa muda ndipo utembee. Hiyo hali ya ganzi, kila aliyechota nyayo za miguu yako akapeleka kwenye madhabahu za giza, akapeleka kwenye madhabahu za uchawi, kila aliyechota nyayo zako aanze kupata shida kulaliko, ule mchanga ubadilike uwe wa moto kule uliko, uanze kuwatesa walioshikilia, uanze kuwatesa walioshikilia nyayo zako. Yiriamandarabakorabaseke riko pazakantariantariabosieke rimandariabakorinda basieka, funguliwa pale ulipo. Hiyo nguvu ianze kupita kwenye nyayo za miguu yako, nyayo zako zilizochotwa, nyayo zako zilizochotwa, nyayo zako zilizochotwa, nyayo zako zilizochotwa, nyayo zako zilizochotwa. Iriabakorabaseke rinda bako zintaria baseke riko pazakataria taria bosiri rimandaria bakorabaseke. Achiliwa nyayo za miguu yako, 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 achilia, achiliwa, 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 achiliwa. Hiyo waliiba nguo zako za ndani, zimekuwa zikipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kila kinachopoteza, kila kinachohusika, kila mkono wa giza unaohusika kuchukua vitu vyako na kupeleka kuzimu na kupeleka kwenye vilinge vya kuzimu, ninaachilia moto kwenye ule mkono wa giza uanze kuungua, vitu vyako virudishwe, vitu vyako virudishwe, kila vilipomezwa, kila viliposhikiliwa, kila viliposhikiliwa. Giri ya mandarabakorabaseke riko pazakataria taria bosindaria bakora rika pazeke terima ya ndarabaseke riko poko pazeke terima yanta rapa korinda bosieke rika riandaria bose kuwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Thank you my Father, thank you my Lord, thank you my Holy Spirit. Karabashandaria baseke riko pazakataria taria bosindaria bakosia kwa jina la Yesu.